Karibu Tuzo Online.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Akaunti ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ilitumika kupitisha malipo batili ya shilingi milioni 261.35. Nilibaini shilingi milioni 261.35 ziliwekwa katika akaunti ya masurufu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika moja ya benki ya biashara kwa vipindi tofauti. Hata hivyo, management ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji haikutambua vyanzo vya fedha hizo na hakuwa na mawasiliano yoyote yaliyofanyika na benki kuhusiana na mapokezi ya fedha hizo. Pia nilibaini kuwa kiasi cha fedha kilichukuliwa na mtunza fedha wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoka katika akaunti hiyo kwa vipindi tofauti kwa kutumia nyaraka za fedha za kugushi. Hizi sio fedha za serikali, lakini fedha ambazo zimetumiwa na benki na watumishi wa benki kuingiza kwenye akaunti ya serikali na baadaye zikachukuliwa. Kwa hiyo wasiwasi wetu ni udhibiti wa ndani kwanza wa benki yenyewe na udhibiti wa ndani wa taasisi yetu ya Jeshi la Zimamoto. Pesa zinaingizwa kwenye akaunti alafu baadaye zinachukuliwa bila kuwa na taarifa. Niingie kwenye waraka wakala wa ndege za serikali, Tanzania Government Freight Agency. Nilibaini kuwa TGFA ililipa jumla ya shilingi bilioni 3.92 mnamo tarehe 14 Februari na tarehe 26 Aprili 2018, ikiwa ni gharama za huduma ya matengenezo makubwa ya ndege aina ya Fokker 28 5H CCM ya mwaka 1978. Hata hivyo, wakati wa ziara yangu kwenye hifadhi ya ndege za serikali Dar es Salaam mnamo tarehe 19 Agosti 2020, nilibaini kuwa ndege hiyo ilikuwa haifanyi kazi na ilikuwa imetelekezwa tangu mwaka 2015. Aidha, niligundua kuwa TGFA iliwasilisha suala hilo Wizara ya Fedha na Mipango ikiomba ifanyike tathmini ya kina juu ya ndege hiyo ili kuweza kuishauri serikali juu ya uamuzi sahihi wa hatua za kuchukua. Hata hivyo, ninaona uamuzi wa kuwekeza fedha za walipa kodi zenye thamani ya shilingi bilioni 3.92 kufanya ukarabati mkubwa wa ndege bila kufanya tathmini ya kina ya gharama na faida haukuwa sahihi na hivyo kusababisha hasara kwa taifa. Wakala wa Huduma za Ufundi wa Umeme Tanzania. Makusanyo ya kivuko ambayo hayajapelekwa benki na hayapo kituoni milioni 81,194,650. Hayo ni makusanyo ambayo yalifanyika katika kituo cha kivuko pale ambayo yalikusanywa shilingi bilioni 5.75 ikiwa ni tozo za kivuko kwa kipindi kilichoanzia tarehe 1 Julai 2019 hadi tarehe 30 Juni 2020. Hata hivyo, kati ya fedha hizo zilizokusanywa shilingi bilioni 5.6 ndizo zilizowekwa kwenye akaunti ya benki inayosimamiwa na makao makuu ya TEMESA, ikiacha jumla ya shilingi 81 milioni 194,650 ikiwa bado hazijawekwa benki hadi muda wa ukaguzi. Aidha, nilibaini kuwa kiasi hicho cha fedha ambacho hakikuwekwa benki pia hakikuwa kwenye himaya ya kituo. Kwa maoni yangu, fedha hizo ambazo hazijawekwa benki kuna uwezekano kwamba zimetumiwa vibaya na kutumiwa kwa shughuli ama kutumiwa kwa shughuli zingine. Lakini pale pia tulikuta mfumo usio madhubuti wa tiketi za kielektroniki katika kituo cha feri cha Magogoni. Nilibaini kuwa TEMESA iliuza jumla ya tiketi 21,147,004 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.76. Hata hivyo, ni tiketi milioni 9.12 tu zenye thamani ya shilingi bilioni 3.16 ndizo zilizothibitishwa na mashine, yani kuwa scanned, na kuacha jumla ya tiketi 12,324,314 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.60 zikitumika bila kuthibitishwa. Kwa maana unapita pale alafu tiketi haziwi scanned. Kwa hiyo wasiwasi wetu ni kwamba hizi tiketi zinaweza zikatumika mara mbili na kusababisha upotevu wa mapato ya serikali. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, usimamizi usioridhisha wa kadi za kutengeneza vitambulisho vya taifa, thamani ya shilingi bilioni 3.399. Mnamo tarehe 31 Aprili 2011, NIDA iliingia mkataba na Iris Corporation Berhad ya Malaysia kwa ununuzi wa bidhaa na vifaa vya kutekeleza mfumo wa kadi za taifa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 1,149,956,303. Muda wa mkataba uliisha tokea tarehe 14 Machi 2011, miaka mitatu nyuma, bila kuongezwa muda huo. Ukaguzi wangu wa mkataba huu umebaini kuwa kulikuwa na makubaliano ya kusambaza kadi ya milioni 25 mpaka kipindi cha ukaguzi, yaani Novemba 2020. Nilibaini kwamba msambazaji aliwasilisha kadi 13,735,728 tu.
Aidha, uchambuzi wangu ulibaini kwamba kati ya kadi zilizowasilishwa, NIDA imetumia kadi 6,184,015 kutengeneza vitambulisho vya taifa na kubakiza kadi 5,084,257 zikiwa hazijatumika. Hata hivyo, nimebaini kwamba kati ya kadi 5,084,257 zilizobakia ni kadi 4,657,500 tu ndizo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye bohari kuu, huku kadi 426,757 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.399 zikiwa zimeharibika na hazifai kwenye matumizi ya kutengeneza vitambulisho vya taifa. Licha management ya NIDA kueleza kuwa imetuma barua kwenda kwa mkandarasi ili afanye usuluhishi wa kadi zilizoonekana na matatizo kubadilisha na kadi mpya, ni maoni yangu kuwa kuna hatari ya NIDA kupata hasara ikiwa Iris atashindwa kubadilisha kadi hizo ambazo hazifai kutokana na kukosekana kwa mkataba halali. Mkataba umeshaisha, unamdai lakini mkataba haupo. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba asikubali kulipa, tukapata hasara ya shilingi bilioni 3.399. Wakala wa umeme REA, nguzo za umeme zenye kasoro zilizowekwa mkoani Lindi za shilingi bilioni 1.07. Mnamo tarehe 17 Julai 2017 REA iliingia mkataba na kampuni ya State Grid Electric and Technical Work Limited kwa ajili ya kuweka umeme vijijini katika mkoa wa Lindi awamu ya tatu kwa bei ya kandarasi ya shilingi bilioni 20.878 na dola za Marekani milioni 4.79. Muda wa kuisha kwa mkataba ulikuwa tarehe 25 Juni 2020, lakini uliongezwa mpaka Disemba 2020. Kwenye ukaguzi wa mkataba huu nilibaini kuwa mkandarasi aliweka nguzo za umeme 6541 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 katika mkoa wa Lindi. Hata hivyo, wakati wa kutembelea mradi huu Oktoba, niliona kwamba kati ya nguzo zilizowekwa, nguzo za umeme 2612 asilimia sawa na asilimia 40 zenye thamani ya shilingi milioni 1.065. Mbali na hivyo, badilisha nguzo hizo zenye kasoro. Hii ni kinyume cha kifungu cha mkataba kinachomtaka mkandarasi kusahihisha na kubadilisha bidhaa au sehemu ya vifaa ikiwa bidhaa hizo au vifaa hivyo vimeshindwa kufaulu jaribio la ukaguzi. Kwa hiyo ni muhimu akafanya marekebisho, akarekebisha. Tukiacha hivyo tutapata hasara.